Watu aliweza kumpa haki yake huyu mama. Je, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye anatujali, Mungu ambaye ametuambia kwamba atatupa mambo mema na mengi, atawezaje kutotusikia tunapoomba? Na kwa hivyo Yesu akatufunza kwamba tunapaswa kuomba kila siku kwa mahitaji yetu, kwa mahitaji ya watu wetu, kwa mahitaji ya nchi yetu, kwa mahitaji ya dunia nzima. Mungu anatusikia. Na kama tunavyosoma katika sala ya Bwana, tunaomba kwamba Mungu atupe ufalme wake, atupe mkate wa kila siku, atupe msamaha wa dhambi, na pia atupe usalama wetu kila siku, atulinde na maovu. Mungu ametuahidi mambo makuu kama tukijifunza kuomba kila wakati. Na Biblia inasema kwamba wale ambao wanamcha Mungu wanaomba mchana na usiku, Mungu hatakosa kuwasikiza. Tunahitaji kuomba kila siku. Lakini Yesu alijua kwamba watu hawawezi kuomba bila imani. Imani ni ya muhimu. And Jesus was very concerned about faith. Why? Because people are losing faith every day. Losing faith in everything. Watu hawana imani hata na wao wenyewe. Watu hawajiamini, wawe Wakristo, wawe watu wa dunia, watu hawajiamini. Watu wamepoteza imani kwa Mungu. Watu wamepoteza imani na kanisa. Watu wamepoteza imani na ndoa zao. Vijana siku hizi hawaoi kwa sababu hawana imani na ndoa. Watu wamepoteza imani na taasisi za serikali. Watu wamepoteza imani na kila kitu. Na ndipo Yesu akauliza, je, nitakaporudi ama mwana wa Adamu atakaporudi atakuta imani? Ukifunga hiyo aya 8 anauliza, atakaporudi mwana wa Adamu, je, ataona imani duniani?